Mmekaa kutwa kucha, alafu akawa wanaipromote kitu kikubwa. Waigeni tuige uchawi mliofanya, mnacheza na moto ndani ya uwanja Yanga Afrika. Tukakaa hapa tuanze kufanya mambo ya kibwegebwege kwenye ndani ya pitch, kwenye nchi ya watu mnafanya wanga, mnawanga. Au mnataka wachambuzi mnatuambia Yanga tuige, tukaige kurogana mule? Sie. Hawa watu wamerogwa. Anaandika makala ndefu kabisa. Unajua Yanga atakiige si. Kwa hiyo tukaige kwenda kuroga. Tukaige kwenda kuroga. Ni vipi bwana? Hii Yanga na hayo mambo ya kuiga, lakini sio hatuwezi kwenda kukaa pale kuwanga, unawanga watu wanaona. Mnawanga ndani ya pitch. Video zipo. Hapo nataka sisi tukaige. Tuwezi kwenda kuiga ujinga. Yako mambo.
Okay, sasa ushauri wako ni nini kwa kile ambacho ulichojifunza kutoka kwa Simba na michuano ya Afrika kwa ujumla, kwa sababu hatumzungumzii Simba tu hapa peke yake. Msimu ujao tunawakilishi timu nne. Nini ushauri wako kwa hizi timu nne, Simba na wengine watatu? Mwakani sio mbali, msimu ujao sio mbali.
Cha kwanza kabisa ni kushiriki kwa uhakika kwa nchi. Unajua nilichokuwa nakizungumzia kwa Simba ndo kinarudi pia kwa wengine. Umeelewa kwamba Simba akiweza kumanage kufika kwenye hizo hatua comfortably, manake na wengine pia watakuwa hivyo. Ahli, angalia Ahli na Zamalek, si ndio? Kucheza CAF Champions League wao sio issue. Pyramids anacheza Confederation kila siku. Ukienda Morocco, Raja Casablanca na Wydad wanacheza nafasi mbili. Rabat na Berkane wanacheza Confederation, na sio tu wanashiriki, wanakwenda kushindana. Berkane ni bingwa wa Confederation, leo hii amefika nusu finali tena. Kwa hiyo hajabahatisha, eh? Ndio anachokwambia Alex kwamba huyo amechukua ubingwa na nusu tena msimu unaokuja, sio jambo la kubahatisha alivyochukua ubingwa. Kwa hiyo na sisi na timu zetu zingine lazima tuwaze tunafanyaje kuboresha mpira wa nchi kwa ujumla katika level hizo, kwamba timu zote ziwe na level ya kushindana inayolingana, na wakienda kushindana na opponent kutoka mataifa mengine, basi waonekane level yao ni ya juu. Kuingia kwenye makundi, kuingia kwenye knockout stage ni ubora unaokutana na vitu vingi, kuanzia kwenye uongozi, namna tunavyo operate. Kwa mfano ukiangalia mambo yetu ni ya nyuma. Kwa mfano mimi nilikuwa naangalia kwa mfano sisemi kwa ubaya press conference ya leo aliyofanyaje, si ndio? Design ya press kama zile yani uwezo, there is no way una expect maajabu makubwa, yani sio vitu vya sio mambo yale, yani umeelewa? Umeelewa? Kwa hiyo lazima tukubali tu operate kama ambavyo watu wengine wana operate, umeelewa? Tuache propaganda, tuache siasa, let's focus na vitu ambavyo vinafanya vinatakiwa kuendesha mpira wetu katika mazingira ya kiweledi. Mimi naamini tutafika huko, lakini tukiendelea na hizi propaganda za Simba na Yanga hizi na sisi kama wadau tukazama huko na watu ambao ni stakeholders muhimu wakazama huko, wapiga mark time, lakini.